Nyonyoki wewe.
Katika siku zote hilo ndo umejitahidi kuongea la maana.
Nimekumbuka.
Na kama akijua mimi naenda kwa mchungaji, si watanifanya kitu kibaya mwanangu?
Kuhusu hilo wala usijali, mimi nitakusaidia.
Na shida yenyewe inawasumbua ni kuuza mali ya urithi.
Hilo ni jambo kubwa sana.
Najua, nitawasaidia.
Baba, ninaamini utapona mzee wangu. Hakika Mungu atasimama na wewe. Utapata nguvu tena za kunyanyuka kitandani.
Hapana mwanangu, siwezi kupona.
Usiseme hivyo baba, kupona ni lazima. Ngoja tufanye utaratibu tukupeleke hospitalini mzee wangu.
Acha mwanangu, msijisumbue. Niitie ndugu zako,
Basi sawa baba.
niitie wadogo zako waje.
Basi sawa baba.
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 Mwanangu,
Nimeshawahi baba.
Taratibu baba, taratibu.
wanangu, nimewaita.
No. Ndio.
Pole pole baba.
Kuna kitu nataka niwaambie wanangu.
Ndio baba, tuambie.
Wanangu,
Naam baba.
mimi siwezi kupona.
Baba usiseme hivyo.
Yale mashamba wanangu, msiyauze, na ile nyumba msiuze.
Kwa nini baba unasema hivyo?
Sawa baba. Taratibu sasa baba.
Baba taratibu.
Baba. Baba.
Mzee.
Baba.
Taratibu basi baba.
Baba.
Baba tulia baba.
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 Baba umekuweje?
Baba.
Mzee.
Baba.
Mzee.
Baba.
Baba.
Kaka. Kaka baba. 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 Usilie baba.
Baba. Baba.
Baba.
Acha baba.
Umetufanyia nini sasa sisi? Tunaishije?
Baba. Baba.
Baba, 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 amka.
Masudi.
Naam kaka.
Priska.
Abai kaka.
Robert.
Naam brother.
Nimewaita hapa wadogo zangu. Kuna swala nataka tulidiscuss hapa wote. Unajua tangu mzee wetu kufariki nimekaa nimefikiria kuna haja gani ya sisi kuendelea kukaa sehemu moja aliyakuwa tumeshakuwa ni watu wazima, unaona bana? Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tuuze kile kiwanja pamoja na yale mashamba yote na vile vile hata huu mji wenyewe tuuze. Sasa hivi tumeshakuwa ni watu wazima bana, tukatafute maisha yetu. Wewe hapo ulipo ni mwanamke, itafikia mahara utaolewa. Wewe pia ni kijana. Hapo ulipo sasa hivi unataraji kuitwa baba, uwe na mji wako, sio kukaa sehemu moja. Wewe hapo mdogo wangu ulipo, itafikia wakati na wewe unataka uwe na maisha yako. Sawa bana? Kwa mimi nimekaa wadogo zangu na kufikiria, nikaona ni heri tuuze huu mji pamoja na kiwanja na mashamba, Kila mtu achukua 50 zake, au sio bana? Naam.
Katika siku zote hilo ndo umejitahidi kuongea la maana. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa kijijini pameniboa. Alafu ukizingatia ni kweli, ukizingatia mzee hayupo na mimi natakiwa niwe na changu, lakini pia hata mdogo wetu awe na chake.
Ni kweli kaka, mimi mwenyewe umenipendezesha sana kwa hilo wazo lako.
Safi.
Hivi blaza, hamkumbuki maneno aliyosema mzee?
Ndio. Umeanza kuchafua maada.
Hapana blaza. Kumbukeni baba alisemaje? Yale mashamba na hii nyumba hahitaji kuuzwa.
Hivi wewe utakuwa lini mdogo wangu wewe?
Hapana blaza, lazima tuzingatie usia wa baba.
Nimeshapitisha jambo, nimepitisha swala la kuanza kuleta maswala ya baba kuwa tuzingatie usia. Aisee, inakuwa changamoto sana mdogo wangu. Alafu fikiria humu ndani unaishi na baba, unaishi na mimi kakako.
Naishi na nyewe blaza zangu.
Sasa mbona unaanza kuleta maswala ya mzee? Mzee alishafariki.
Sasa blaza, nawaambieje? Nyumba haiuzwi na mashamba hayauzwi. Full stop, nimemaliza.
Wewe mwenye vinywele kinyonyoki wewe. Mdogo wangu, hakika na kuhakikishia kama kaka yako nimeshasema nyumba itauzwa, itauzwa na viwanja vitauzwa, mashamba yatauzwa. Sasa utaona utafanya nini?
Basi.
Shenzi nzi wewe.
Basi. Kaka, hilo swala kama umelizamilia, tafuta mteja tuuze, si tuendelee na mambo yetu. Sister, tuendelee na mambo yetu.
Shazungumza naye mteja.
Haya kaka.
Eh bwana, mimi nipo.
Sawa.
Wewe usisahau basi vimboga mboga kama huko jikoni, maana kama unavyoelewa kaka yako hapa.
Nenda kilingeni baba we, nenda kijiweni. Nenda kilingeni baba, nenda kijiweni. Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Watoto wako nyumbani, viazi vitamu.
Ah, kumbe tumepata wageni. Karibuni.
Asante. Asante.
Ah, mdogo wangu.
Kaka, karibuni.
Ah, sharejea bwana.
Sawa, karibuni.
Priska.
Abe kaka.
Njoo mama. Sudi.
Naam kaka.
Kuna muda fulani niwaambia mteja nimepata na bwana mwenyewe ndio huyu hapa nimekuja naye.
Ndio tajiri huyu.
Na
Ah, tajiri.
Hey baba.
Ukifa uozi tajiri.
Ah, usijali.
Karibu.
Kweli?
Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kama alivyokuambia kaka.
Nashukuru. Mimi nimeshakaribia.
Sasa kwa jinsi mimi ninavyoona, sijui tungeanzia shambani au
Sisi hapa nyumbani ni nyumbani, na maana tutarudi naye.
Ah, basi sawa.
Tukaanzie shambani.
Anakunywa hata maji. Twende. Twende shambani.
Si nivae viatu sasa.
Ah, bwana mambo yako una maswali madogo madogo mdogo wangu wewe.
Kiongozi, kama unavyoona mazingira yenyewe ndo hapa shambani hapa, na mshamba kiufupi linafika mpaka huko chini, na upana ni huko unakoona kwenye mti huko, na vile vile juu mpaka kule njiani.
Sawa sawa. Okay.
Kwa huko hivi linakuja mpaka unakoona shamba lenyewe ndo hivi hapa.
Sawa sawa.
Kiufupi lina rutuba sana, mwenyewe unaona.
Ah, okay.
Na
Shamba liko vizuri kwa kweli. Siwezi kusema kwamba liko vibaya, liko vizuri.
ndio
Sasa bosi, umelipenda? Usiseme tu liko vizuri, umelipenda?
Wewe nitasema kitu kiko vizuri kwa sisi sijapenda.
Sawa. Unaona mpaka unaisha pale pale hivi kuja hivi.
Sawa.
Yaani ni kuenjoy tu.
Okay, haina shida.
Sasa tuzungumze vipi, nyie mna tatizo gani? Sielewi.
Why? Mbona siwaelewi?
Kaka,
Nini kwanza.
Vipi hawa? Au ni mali za ulisi hizi zinawasumbua?